Wako kwa Sheikh Sharif Musa, watu wa karama, watu wa Mungu.
Salamu alaykum. Naam. Sisi
Dudu Baya Konki Tatu Master, tumekuja hapa kwa dua.
Sheikh Sharif
Mwanzo wa mwaka 2020, tunaamini tuko hapa kwa Sharifu Musa, ni ushindi kwenda mbele.
wa Sheikh
Mwenyezi Mungu ashindwi, uchawi kwisha. We live your life.
Inshallah.
niko kwa
Sheikh Sharif Musa.
Sheikh Sharifu Musa katika kaburi lake. Hili ndio kaburi la Sheikh Sharifu Musa. Ndugu zangu, tunakuja kuomba. Alikuwa na kalama kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh Sharifu Musa, niko katika kaburi lake, nimekuja kuzuru, nimekuja kufanya dua. Mimi Sultani Mitimingi. Kwa ndugu zangu, nawakaribisha sana. Dua ni muhimu. Kalama alizopewa huyu tunatakiwa tupewe na sisi, tupate baraka kutoka kwake, tufundishane kwa mema kama mnavyoona ndugu zangu. Watu wanaenda kuzuru kule makaburi makubwa makubwa, lakini hapa hapa kwetu Tanzania hapa Lui alikuwa na kalima sana, lipo mfukweni na bahari, ukitoka kwa nje tu hapa bahari na kwa hiyo nawashukuru, namshukuru na Mwenyezi Mungu kutuletea watu kama hawa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuletea watu kama hawa.
Bahari. Amin. Amin.
Tunajifunza jamani. Kwa hiyo mimi ni Sultan.
Amin.
Assalamu alaikum, ninakuombea mema na wewe mwema.
Inshallah.
Amina. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tumejaliwa kufika Kunduchi, sehemu moja maarufu kama msikiti wa Al-Habib Sharif Musa, ambaye huyu ni kuwepo ni kiongozi mkubwa wa dini, alafu ambaye ni mtu alikuwa sharifu, amepewa karama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekuja kuzuri. Nyuma yetu hapa, hili ni kaburi ambalo amehifadhiwa mwili wa Sharifu. Hawa ni watu wakubwa, Mwenyezi Mungu amewapa uwezo na nguvu, na Mwenyezi Mungu amebariki karama ambazo ni kubwa, akafanyia tu mambo yalikwenda vizuri. Lakini ujio wetu hapa, mimi kama maalim tabibu wa kiasili Maalim Mpili na Sheikh Al-Habib Sultan Mitimingi, tumekuja kuzuru kwenye kaburi hili ili kuweza kupata karama na uwezo na baraka za masharifu na mashekhe kama hawa.
Naam.
Kwa hiyo msafara mzima huu umeongozwa na Sultan TV pamoja na mtabibu wa kiasili Maalim Mpili, ili mradi ni kuweza kufanikiwa katika mambo yetu, katika shughuli zetu. Na pia dua ni muhimu sana. Kwa wewe ambaye hujafika kuzuru kwenye kaburi la Sheikh, tunakuomba uko ulipo mahali usogee hapa Kunduchi, mpakani kabisa na bahari hii kuna msikiti mkubwa, karibu tusomba.
Kwa hapa kulia. Lipo kwa hapa kulia.
Njoo uzuru kwa shekhe. Mashehe kama hawa ukiwazuru, Mwenyezi Mungu anakujalia neema na uwezo mkubwa juu yao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Kama mlivyomsikia, huyu ndo Mwalimu Mpili akiwa na Sheikh Sultan Mitimingi. Hapa tulipo kama mnavyoona ni sehemu kaburi la Sharif Musa.
Musa.
Alikuwa akiwa kapumzika hapa, kaburi yake ndo hii, na sisi wema wake aliofanya hapa duniani amepumzika kwa amani, na sisi mpaka tunakuja kupata mafunzo na dua kubwa kubwa kutoka kwake. Kwa hiyo na sisi waongoni watu tuliokuwa bado hatujachukuliwa na Mwenyezi Mungu, tufanye tuzingatie ibada, kisha tuwe na wema mzuri, japokuwa kalama tunazidiana tulivyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye alipewa nafasi yake na sisi kwa nafasi yetu ile ile tuendelee kuenzi mazuri, tuendelee kuenzi mazuri, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakushukuru sana. Endelea, kama unahitaji na wewe kufika sehemu kama hizi, basi utaona namba yetu zinapita hapo chini, utatupigia, tutakufikisha. Hebu waoneshe ndugu zangu alipopumzika Shekhe. Shekhe.
Sheikh Sharif Musa.
Naam, dua ukihitaji, dua inafanyika hapa hapa.
Dua zipo shekhe, yani dua zipo.
Dua. Naam. Shekhe, dua tunafanya.
Ukitaka dua.
Dua tunafanya hapa, hapa tunafanya dua, unapo sisi tunafanya dua. Wewe ndugu yangu, hilo kaburi ya shekhe mwenyewe. Ni kaburi ya shekhe mwenyewe, ndio nyumba yake ya milele kwa wenzetu wanaosema, lakini ndio ukweli. Na sisi tunaomba na sisi kama yeye, unahitaji dua, njoo ufanyiwe dua. Mazingira ndo kama haya katika nyumba yake aliyopumzika.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna watu walikuja na baskeli hapa, sasa hivi wanakuja na V8.
Na magari.
Subhanallah, habari kubwa hizi.
Na la.